Mapungufu ambayo yamegundulika ambayo ni 20, lakini pia vile vile maangalizo matatu. Mapungufu kwa uchache wake ambayo yamegundulika, nikianza na haya maangalizo. Maangalizo la kwanza ni jinsi gani utaratibu wa Kiswahili fasaha niseme wa kuweka sheria zetu za ndani kutokana na mikataba ya kimataifa, lakini pia vile vile mabadiliko yanayotokea kule kwenye mikataba ya kimataifa pamoja na miongozo yake. Yani mchakato wanasema unakuwa ni mrefu sana. Mchakato ule wa kuweka yale mabadiliko sasa yaendane na sheria zetu za ndani wanasema ni mrefu. Kwa hiyo kwa sasa tumejaribu kuomba ili at least kufupisha huo mchakato wa kuendana na kasi ya mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo hilo ni moja katika pungufu kubwa sana ambalo lilionekana. Lakini pia vile vile katika mapungufu hayo, lingine kubwa ambalo lilionekana maeneo mengi ni ukosefu wa wataalamu. Na naweza nikasema hapa pia najibia swala la changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba sekta hii imekuwa ina uhaba kwa kipindi fulani wa wataalamu, na kama taasisi tunaiendea changamoto hii kama nilivyosema hapo awali kwamba lazima ufunze watu, lazima ufunze watu, lazima usomeshe, na kwa sababu hii ni sekta ya kimataifa mafunzo mengi hayapatikani hapa nchini. Yapo baadhi kupitia chuo chetu cha bahari cha Dar es Salaam, lakini yapo mengine kama hivyo niliposema hapo awali kwamba lazima tuombe kutoka wataalam, tuombe kutoka shirika la bahari duniani, na kama nilipoeleza hapo awali wamekushaanza kutukubalia, watakuja mwezi huu wa tatu, walikuwepo Disemba mwaka jana. Mwezi huu wa tatu watakuja kufunza walimu wa pale chuoni, lakini pia vile vile watakuja tena mwezi wa 4 kwa mafunzo ya uokoaji na utafutaji. Kwa hiyo wataalamu wengi wako huko nchi za mbali. Tumekuwa na jitihada mbalimbali za kuwasiliana na kitengo cha uwezeshaji wa mafunzo kutoka shirika la bahari duniani. Hivyo basi tutaiendea changamoto hiyo kwa kufundisha zaidi vijana wetu ambao wanapendezwa na sekta hii na watahitaji kufanya kazi katika maeneo haya. Hayo ni katika maangalizo makubwa sana ambayo yalitokea kwa maana ya mapungufu. Lakini pia vile vile pungufu jingine ilikuwa ni kwamba kama nchi tulikuwa hatujaandaa utaratibu mzuri wa kufanya kaguzi za meli za nje. Kwa maana ya meli zikija katika kipindi cha nyuma kama nilivyosema, na hili nalo linachangiwa na ukosefu wa wataalamu. Ukiangalia mapungufu mengi walikuwa wamesema hakuna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kukagua meli za nje zinapokuja katika bandari zetu. Hii inahatarisha nini? Hii inahatarisha ni kwamba kwa maana bandari yako wewe inapokea tu meli ambazo zinaweza zikawa zina ubovu na lolote linaweza kutokea katika bandari yako. Kwa hiyo tumeanza kufanya kaguzi kwa sababu tumeshapeleka vijana wengi shule, mafunzo ya muda mfupi jinsi gani, kwa sababu ukaguzi wa vyombo vya ndani na ukaguzi wa vyombo vya nje ni mafunzo tofauti. Kwa hiyo hili tumeliendea. Kwa hiyo hayo matatu yalikuwa ni makubwa ambayo yalionekana, lakini pia vile vile utekelezaji wa baadhi ya mikataba pia kulikuonekana kuna upungufu wa kanuni, lakini hiyo ni changamoto ambayo ilionekana ambayo nimeshaelezea hapo mwanzo. Kuna kanuni nyingi ambazo sasa hivi pia tumezitengeneza. Wakati wamekuja mwaka 2019 tulikuwa hatujatengeneza hizi kanuni. Kwa hiyo kama inavyofahamika kwamba kanuni ni vitendea kazi, kwa hiyo tumekuwa sasa hivi tukikimbia kwa kasi kubwa ambayo inahitajika kutengeneza hizo kanuni za kutekeleza baadhi ya mikataba zilikuwa hazipo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mapungufu, lakini pia baadhi ya maangalizo ambayo nimeyasema hapo awali. Yako mengi, lakini yamekuwa yakijirudia: ukosefu wa wataalamu, ukosefu wa mifumo, lakini pia vile vile ukosefu wa taratibu za kufuatilia na kutathmini shughuli mbalimbali za ukaguzi wa vyombo Vya kigeni kwa maana ya evaluation na jinsi gani unajipima. Kulikuwa hakuna hizo taratibu na sasa tumeshaziweka. Tunaweza kujitathmini kwa maana ya kama nilivyosema hapa kwa kutoa idadi kwamba kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya mwezi tunaweka idadi ambayo tumefanya kaguzi ngapi kwa vyombo gani, takwimu hizo zipo kwenye mfumo.